Jamii nyingi za kileo zimekuwa zikiasiliwa, kurubuniwa na kuharibiwa na hili kabila la reptilia ambalo limekuwepo kwa kipindi kirefu hata kabla ya kuja binadamu na kumrubuni binadamu maelfu ya miaka nyuma hata kabla ya kuja Kristo. Jamii nyingi za kale zinaamini kuwepo kwa kabila hili linaloingiliana na kushirikiana na binadamu katika nyanja mbalimbali. Wanaamini kuwa jamii hiyo iliishi chini ya ardhi na walikuwa na maumbile ya nyoka na walikuwa na nguvu za ajabu za kiasili. Na pia zinadai kuwa wengi waliopotea walioabudu hao viumbe wa chini ya ardhi kwa heshima kuu, utiifu na hofu. Kafara binadamu ilitolewa ili kuwaomba waungu nyoka, yaani mashetani, wasimletee binadamu madhara. Mahekalu na minara ilijengwa mahala ambapo iliaminika ndiko kwenye mlango wa kuelekea chini ya ardhi wanapoishi waungu nyoka. Moja ya sehemu hizo tukufu kwa waungu hao ni ile iliyopo kusini mashariki mwa Oaxaca nchini Mexico, ambapo kuna masalia kale sana. Mmoja wapo ya masalia hayo ni hekalu la Malta. Ushahidi mbalimbali unaonyesha kuwa katika zama hizo za kale hekalu hilo lilikuwa sehemu ya kuelekea chini ya ardhi ambako kuna uwanda mpana na kisha linateremka zaidi tena na kukuta uwanda mwingine na kisha unashuka chini zaidi na kukutana na uwanda wa tatu. Kwenye eneo hilo la tatu kuna jiwe kubwa mno ambalo linafunika ulimwengu wa jamii hiyo, yaani majini. Kutokana na maelezo ya mtafiti Charles A. Malcox na wachunguzi wengine na wakazi wa asili wa eneo hilo ambalo ni Wahindi, kuwa karne kadhaa zilizopita wakazi wa hapo walikuwa wanatoa kafara binadamu kwa waungu wanaoishi chini ya ardhi. Wahanga hao walikuwa kitupwa katika mashimo hayo yenye kiza wakiwa hai, na baada ya hapo hawakuonekana tena. Lango la kuingia kwenye hekalu la Malta. Tizama ukuta huo ulivyojengwa kwa mawe makubwa. Uzito wa mawe hayo limoja tu linakaribia tani takribani 70. Walitumia zana gani kunyanyua na kuyapanga hayo mawe? Walinyanyua vipi hayo mawe? Waliyatoa wapi na walipangaje hayo mawe uzito wa tani 70? Je, walikuwa na teknolojia kubwa? Wachungaji kadhaa walifika katika maeneo hayo katika karne kadhaa zilizopita huko nyuma, na wakaenda chini ya ardhi katika mashimo hayo mpaka walipofika katika uwanda wa tatu na kuweza kufunga mlango huo na kuteremka chini wakiwa na tochi mikononi. Wakazidi kuteremka katika kile kinachoonekana ni njia ndefu sana zisizo na mwisho chini ya ardhi. Njia hizo zinazoelekea kwenye milima isiyofahamika duniani katika dunia nyingine kabisa. Mmoja ya mchoro ukionyesha mmoja ya mahekalu yanayopatikana katika Malta, uzio wake ni mawe makubwa yaliyopangwa vizuri kabisa. Basi wachungaji hao baada ya kwenda umbali mkubwa wakaanza kupatwa na hofu baada ya kuanza kuona nyoka wakitokeza kwenye miamba yenye kiza, maumbo ya ajabu na vivuli katika minara ya kale iliyochongwa kwenye miamba hiyo, sauti za ajabu na upepo ukaanza kuvuma kupita kwenye njia hizo, na hofu ikawazidi na kuhisi hawako katika dunia na kuanza safari ya kuyakimbia makazi hayo, njia isiyofahamika ya kwenda ulimwengu mwingine. Habari nyingine kama hiyo ni ile inayohusu hekalu la Wagiriki linaloitwa Temple of Apollo lililoko katika Uturuki. Katika makala ijayo nitaelezea Apollo ama Temple of Apollo.